Katika story inayokiki na kumake headline ndani na nje ya Tanzania ni kuhusu Diamond Platnumz na festival yake ambayo ameianzisha inaitwa Wasafi Festival. Wasafi Festival ni festival ambayo Diamond alianzisha mnamo mwaka jana, ambapo walianza kuperform Wasafi Festival mwaka jana katika mkoa wa Mtwara, ambapo Diamond Platnumz na timu yake yote ya WCB walienda kuperform Nangwanda Stadium pale mkoa wa Mtwara. Wasafi Festival mwaka jana ilihusisha wasanii mbalimbali kutoka Tanzania, vile vile ilihusisha wasanii wenyewe WCB, inamaanisha Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen, Mbosso na The King Lion himself Diamond Platnumz. Ambapo pia mwaka huu Diamond Platnumz ameliweka wazi kwamba tamasha la Wasafi Festival limeweza kukubaliwa tena kuweza kushiriki ndani ya mwaka huu, ambayo Wasafi Festival mwaka jana ilipata na shida mbalimbali na tafaruku ya kuweza kufungiwa baada ya Diamond Platnumz na msanii wake Rayvanny wa kukiukwa sheria za mahakama kwa kuipiga live nyimbo yao ya Nyegezi. Lakini pia Diamond Platnumz alituhakikishia kwamba yeye ndani ya WCB kama mkubwa kabisa wa WCB, hamna nyimbo yoyote ambayo sasa hivi inatoka WCB bila kupitia kwenye BASATA ili kuweza kuhakikisha kwamba hii nyimbo imeweza kuruhusiwa kupiga ndani na nje ya Tanzania. Hivyo basi hatuku expect tena kuona tatizo lolote linatokea ndani na nje ya Tanzania kwa Diamond Platnumz au msanii yoyote wa WCB kuzuiliwa kuperform kwenye tamasha lolote kwa sababu la kosa la kutokutii sheria za BASATA. Diamond Platnumz mwanzoni kabisa mwaka huu alisema pia ataweza kutangaza tena lini na wapi wataenda kuanzia tamasha lao la Wasafi Festival, ambapo mwezi huu, mwezi wa 7 2019, Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba yeye na wasanii wake wote wa WCB ambao ni Rayvanny, Lava Lava, Harmonize na Mbosso kwamba wataenda kufanya performance kubwa sana mwaka huu kwenye Wasafi Festival. Vile vile Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba Wasafi Festival itaenda kuanza katika mkoa wa Muleba mnamo tarehe 19 Julai, ambapo mpaka sasa ni takriban siku 3 kufikia hiyo siku ya kuweza kufanya hiyo performance kubwa. Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Wasafi Festival ya mwaka huu inaenda kujumulisha Watanzania wote, nikimaanisha mikoa karibia yote. Aliwapa nafasi Watanzania kuchagua sehemu mbalimbali ambapo walitaka Wasafi Festival kuweza kupita kwenye mikoa yao hii ya Tanzania, ambapo mwaka jana Diamond Platnumz na wasanii wake wa WCB na wasanii wengine ambao waliweza kushiriki katika Wasafi Festival kama Chinbiz, Country Boy na wengine waliweza kupita baadhi ya mikoa ambayo haikuzidi mikoa yote. Lakini Diamond Platnumz alisema kwamba kwa mwaka huu 2019 Wasafi Festival itajitahidi kupita kwenye mikoa karibia yote ya Tanzania. So mikoa mbalimbali iliweza kuchaguliwa, lakini Diamond Platnumz mpaka sasa ameweza kuchaguliwa mikoa kama 10 na kitu hivi ambayo itaenda kupata hiyo show ya kibabe kabisa ya Wasafi Festival 2019. Wasafi Festival ambayo inafanyika ndani na nje ya Tanzania, nikimaanisha haswa kwenye ile nchi ambazo zinapakana na Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya na nchi nyingine mbalimbali. Wasafi Festival 2019 inaanza Tanzania, ambapo inaenda kuanza Muleba tarehe 19 ya mwezi huu wa 7 2019 katika mkoa wa Muleba. Vile vile Diamond Platnumz aliweka ratiba yake ya mwaka mzima katika Wasafi Festival performance itaenda kufanyika, ambapo Diamond Platnumz alisema ataanza kufanya performance yake na wasanii wake na wale walioweza kuchaguliwa 2019 kuweza kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival, akianza na mkoa wa Muleba ambayo itafanyika tarehe 19 Julai, Tabora itafanyika tarehe 21 Julai, Uganda Kampala itafanyika tarehe 25 Julai, Mwanza ambayo itafanyika tarehe 27 Julai, Burundi Bujumbura itafanyika tarehe 28 Julai, Moscow Madagascar itafanyika tarehe 3 ya Agosti, Dodoma ambayo itafanyika tarehe 7 ya Agosti, One Africa ambayo itafanyika tarehe 10 ya Agosti, New York ambayo Manifesto ambayo pia itafanyika tarehe 11 Agosti, Rwanda Kigali itafanyika tarehe 17 Agosti, One Africa itafanyika tarehe 24 Agosti London, USA New York itafanyika tarehe 31 Agosti, German Berlin itafanyika tarehe 7 Septemba, Dar es Salaam itafanyika tarehe 5 Oktoba, Canada itafanyika tarehe 11 Oktoba, Canada Montreal itafanyika tarehe 12 Oktoba, Canada Edmonton itafanyika tarehe 13 Oktoba, One Africa itafanyika tarehe 15 Novemba na Guinea Bissau itafanyika tarehe 7 Disemba 2019.
Vile vile Diamond aliweka wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram wasanii ambao ameweza kuweza kuapprove kuweza kupita kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019, ukitoa na WCB members ambao ni Harmonize, Diamond Platnumz, Lava Lava, Rayvanny, Mbosso na Queen Darleen. Vile vile Diamond Platnumz tunajua ameweza kuwasign msanii mpya kabisa ndani ya Wasafi WCB, ambaye mpaka sasa huyo msanii hajaweza kutajwa ni msanii gani, ambaye wote tuna imani kwamba tutamuona msanii huyo live kwa mara ya kwanza akiperform kwenye Wasafi Festival ya 2019. Diamond ameweza kuachilia wasanii mbalimbali kama Country Boy, Ruby, Young Killer, Dulla Makabila na DJ mkubwa kabisa DJ Omi Crazy katika Wasafi Festival 2019, ambao wataenda kuanza performance yao 2019 hii pale Muleba tarehe 19 Julai Ijumaa. Vile vile katika mikoa 19 ambayo Diamond Platnumz, mikoa 19 na nchi ambazo ameweza kuzitaja ambavyo Wasafi Festival inaweza kupata nafasi ya kupita, ametaja mikoa 19, lakini bado kuna mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ataenda kuziachilia kwamba ni lini na wapi ataenda kufanya performance ya Wasafi Festival. Yes, kama ni mkoa wako bado hujachaguliwa, Diamond ametoa nafasi kubwa sana wewe kama Mtanzania kuchagua nafasi ya mkoa wako ambapo unataka uende kufanyiwa performance ya Wasafi Festival. Vile vile Wasafi Festival imeweza kuunlock wasanii kama watano ambao hawajatoka kwenye kampuni ya WCB ambayo ni Country Boy, Ruby, Yankee, Dulla Makabila, ambapo lakini pia ukijumuisha na wasanii wake wa Wasafi wenyewe kuna Rayvanny, kuna Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen na Diamond himself, ambaye Diamond Platnumz bado ameweka wazi kwamba zaidi siku zinavyoendelea kabla tarehe 19 Julai atatoa unlock tena ya wasanii wengine ambao wataweza kupata shavu la kuweza kuperform kwenye chama la wana la WCB Wasafi Festival 2019. Diamond na WCB ambao kwa sasa wanatamba kabisa na ngoma zao kama Kanyaga, Inama, wanatamba na Vumbi na nyimbo nyingi nyingi zinazotoka kwa Wasafi ambayo maajabu pia ambazo zinatamba sana. Diamond Platnumz ameahidi kwenye Wasafi Festival 2019 lazima vumbi litatumbuiza ndani ya siku hii ambayo yeye na timu yake ya wasanii ambao amewataja wataenda kulisafisha jiji la Muleba tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2019. Pia Diamond ameomba radhi kwa yeyote aliyokwazika na mambo yote ambayo hayakutimia kwa Wasafi Festival 2018 na kuhakikishia mashabiki zake na wote wanaompenda kufuatilia mziki mkali na kutaka mziki wa Tanzania uweze kufika mbali zaidi kwamba 2019 Wasafi Festival ameahidi kukidhi haja na kiu ya kila Mtanzania na kila mtu ambaye amekuwa akisubiria Wasafi Festival 2019 kwa muda mrefu sana. Diamond Platnumz amesema katika kila mkoa na kila nchi aliyoahidi kupita na Wasafi Festival, ameahidi kwamba watatoa performance kali sana itaambatanishwa na vitu vizuri sana, ambapo kwa mwaka jana Diamond Platnumz tuliona amepita mikoa mbalimbali kama Kigoma alipita Diamond Platnumz, alipita Ruvuma Diamond Platnumz, pia aliweza kupita Dar es Salaam Diamond Platnumz, pia aliweza kupita Mwanza. Lakini yote ya yote Diamond Platnumz amesema katika kila mkoa ambapo atapita utakuwa ni mkoa mkubwa sana kupata shangwe kubwa sawa na Wasafi Festival. Hivyo basi kama tulivyozoea, Diamond Platnumz hawezi kutuangusha na timu yake kubwa la chama la wana kabisa la WCB na wasanii wake wengine wote ambao ameweza kuunlock. Basi tune nasi Planta Media ili uweze kupata more info and more documents about where na wapi Diamond Platnumz na timu yake yote WCB ambayo inaenda kuperform mwaka 2019 kwenye Wasafi Festival ya 2019. Bado Diamond hajachagua sehemu mbalimbali ambazo ataenda kuperform na wasanii wake wapi ambao bado hawajakuwa unlock. Mpaka sasa Diamond Platnumz ameweza kuunlock wasanii watano tu ambao hawako ndani ya Wasafi Festival, ambao hawako ndani ya WCB. Mpaka sasa Diamond Platnumz amekanusha kwamba ataendelea kutoa wasanii zaidi na zaidi na kwamba yeye hana ugomvi na mtu yoyote. Hivyo basi mtu yoyote ambaye atakuwa tayari kuperform kwenye Wasafi Festival anaweza akaperform, ni mkataba wake na makubaliano yake. Diamond ndo alisema hivyo. Pia Wasafi Festival imesemekana kwamba mwaka huu kutakuwa na wageni wengi wengi sana kutoka nchi mbalimbali, hususan wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali, namaanisha kutoka Kenya, Uganda na nchi zote za majirani ya Tanzania. Diamond Platnumz amejihakikishia hii katika ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba Wasafi Festival mwaka huu inaenda kuwa ya moto sana, inaenda kukanyaga haswa na haswa haswa. Hivyo basi Diamond Platnumz amesema anaenda kukidhi kila haja ya Mtanzania na kila mtu ambaye alikuwa anaisubiria Wasafi Festival kwa muda mrefu sana.
Vile vile Diamond Platnumz ameonekana kushiriki sana na kuwa na ukaribu sana na msanii na mchekeshaji kutoka Kenya anayetambulika kwa jina la Eric Omondi. Eric Omondi ni msanii na mchekeshaji kutoka Kenya ambaye kwa sasa ameonekana na ukaribu mkubwa sana na rafiki yake wa tangia zamani Diamond Platnumz. Na ukaribu huu umeweza kuonekana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz aliposti picha yake ikionyesha yeye akiwa na Eric Omondi na kuweka maneno ya caption inasema hivi, na quote kutoka kwa Diamond Platnumz: "My Kampala, my Uganda, me and I and Icon brother at Eric Omondi will be stunning the Comedy Store at Uma Rigora next week Thursday, July 25, 2019. Tell your friend." Pia akamaliza na kuweka emoji za motomoto na dunia, means kwamba wana rock the world, wana rock the world. So everybody get ready kwenye Kampala ambapo Diamond Platnumz amesema anakuja yeye kama yeye na Eric Omondi kwenye vichekesho mbalimbali hapo jijini Kampala, Kenya. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa sana kutoka Tanzania na vile vile kutoka nje ya Tanzania, kutokana anatuwakilisha vyema na kupepea vyema bendera yetu ya Tanzania, sio tu kwenye tasnia ya muziki. Vile vile Diamond Platnumz ameonekana kwa sababu na huu karibu yake na Eric Omondi katika comedy stand up.